Mabosi waweka kitimoto mastaa Yanga. Mabosi wa Yanga wameshtukia kitu. Haraka Jumanne usiku walitarajiwa kufanya kikao na wachezaji wao na kikubwa kuwaonya kuacha kuzungumza na waamuzi na kupunguza jazba za uwanja dhidi ya wachezaji wa timu pinzani. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu kiraka wake Yannick Bangala apewe kadi ya njano baada ya kumsukuma kiungo wa Coastal Union Mtenje Albano ambaye alimchezea rafu ya makusudi. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi Jumatatu aliwalalamikia waamuzi kwa kushindwa kuwalinda wachezaji wake kutokana na rafu za makusudi ambazo wamechezewa, akiwemo Salum Abubakar almaarufu Sure Boy na Jesus Moloko ambao wanauguza majeraha. Mmoja wa mabosi wa Yanga kutoka ndani ya kamati ya utendaji ameliambia Champion kuwa kikao hicho kilipangwa kufanyika kwenye kambi yao iliyopo kijiji cha Avic Town Kigamboni, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Bosi huyo alisema kuwa lengo la kikao hicho kuwazuia wachezaji wao kuzungumza na waamuzi kwa lengo la kuepuka kadi zisizokuwa na lazima kwao wakati wakiwa na malengo makubwa ya kutetea mataji yao ya msimu uliopita. Na nukuu alichokizungumza: viongozi wameona hizi kadi za njano wanapewa wachezaji wao zisizokuwa na ulazima, huenda zikawaletea shida baadaye kwa baadhi yao kuikosa michezo muhimu. Katika kuepukana na hilo, haraka viongozi wamepanga kukutana na wachezaji wao mara timu itakaporejea kambini kwa ajili ya kufanya kikao hicho kizito. Tunataka kuona wachezaji wetu wanaepukana na kadi za njano ambazo tumeona baadaye zitakuja kuleta shida, kwani wachezaji wetu wanapaniwa kwa kuchezewa rafu za makusudi ambazo ni hatarishi kwa lengo la kuwapanikisha ili warudishie na kupewa kadi. Hilo hatutaki kuliona tena likitokea mara baada ya Bangala kuchezewa rafu ya makusudi na mchezaji wa Coastal Union Mtenje. Alianza Sure Boy kuchezewa rafu mbaya na Henock Inonga akifuatia Jesus Moloko tulipocheza dhidi ya Coastal Union ambaye alishindwa kurejea uwanjani baada ya rafu hiyo, alisema bosi huyo. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisio Nasreddine Nabi alizungumzia hilo kwa kusema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: naomba waamuzi wa walinde wachezaji wangu, kwani wachezaji wa timu pinzani wanawachezea rafu za makusudi. Ninaamini ipo siku wachezaji wataumizana vibaya kutokana na waamuzi kushindwa kuwalinda. Nitazungumza na wachezaji wangu katika hili ili wawe makini, alisema Nasreddine Nabi. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na unachotakiwa kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo. Aise, mjipange, Saido karudi bara. Ligi Kuu Bara kwa sasa imesimama kupisha mapumziko mafupi ya wiki mbili ya mechi za kimataifa kwa timu za taifa, lakini klabu ya Geita Gold itakayoiwakilisha nchi katika kombe la shirikisho Afrika imerudisha nyota wa zamani wa Yanga Saido Ntibazonkiza katika ligi hiyo kwa kumsajili rasmi. Geita imekamilisha usajili wa kiungo huyo mshambuliaji kutoka Burundi kwa mkataba wa miaka miwili, ikiwa ni miezi mitatu tangu nyota huyo alipotimwa na Yanga mwishoni mwa msimu uliopita. Yanga iliachana na Saido siku chache baada ya mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Simba iliyopigwa CCM Kirumba na mnyama kufungwa bao 1-0, ikiwa ni siku chache tangu isimamishe sambamba na winga Dickson Ambundo ambaye alisamehewa na kurejeshwa kikosini. Ikiwa ni siku chache tangu imsimamishe sambamba na winga Dickson Ambundo ambaye alisamehewa na kurejeshwa kikosini. Chanzo kutoka ndani ya Geita Gold kilikiambia chombo kimoja cha habari nchini kwamba Saido amekamilisha taratibu zote na viongozi wa timu hiyo na muda wote kuanzia sasa atatua nchini. Na nukuu alichokizungumza: ni kweli tumefikia makubaliano hayo baada ya mapendekezo ya benchi letu la ufundi. Ni mchezaji mzuri ambaye licha tu ya umri wake, ila tunaamini atatusaidia sana kwenye michuano mbalimbali hususan ile ya kimataifa, kilisema chanzo hicho.
Chombo kimoja cha habari nchini kinatambua nyota huyo alizungumza na viongozi ili kumtumia tiketi ya ndege ila ikashindikana, hivyo kukubaliana kutumia gari akitokea kwao Burundi, kisha maofisa mbalimbali wataenda mpakani kumpokea na kujiunga na timu hiyo. Nyota huyo alijiunga na Yanga Oktoba 12, 2020 akitokea klabu ya Vital Oya nchini kwao, huku akiwahi pia kuzitumikia timu mbalimbali zikiwemo Kaizer Kaiziloda, Akizar, SMK na Kaizer. Akiwa na Yanga msimu uliopita alihusika kwenye mabao 10 katika ligi kuu bara akifunga 7 na kuchangia 3, yani assist kwenye michezo 18 aliyocheza kabla ya Mei 30 kutangazwa kutemwa, huku akihusishwa kujiunga na Simba na Singida Big Stars kabla ya dili zote kushindikana na kurudi kwao. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, unachotakiwa kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Simba inatoboa tena CAF. Simba wamesema kwamba msimu huu wanatoboa tena michuano ya ligi ya mabingwa Afrika inayosimamiwa na shirikisho la soka Afrika CAF, kwani tayari viongozi wameandaa mipango mapema ya kufanya vyema zaidi ya msimu uliopita. Katika mipango yao hiyo, Simba imesema bado matamanio yao ya kufika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo yapo pale pale mara baada ya kushindwa kufikia hatua hiyo mara kadhaa misimu ya hivi karibuni. Simba katika misimu mitano ya karibuni imeshindwa kufika nusu fainali, ikiishia robo fainali mara tatu, mbili ligi ya mabingwa Afrika na nyingine kombe la shirikisho Afrika. Akizungumza na Sport Extra, mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alisema tayari timu hiyo imeanza maandalizi ya kuhakikisha wanafanya vyema katika michuano ya kimataifa. Barbara amesema katika maandalizi hayo wataitumia vizuri michezo ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya Asante Kotoko na Al Hilal watakaoichezea Sudani, pamoja na ule dhidi ya AS Arta Solar watakayocheza Dar. Na nukuu alichokizungumza: tayari mipango yetu ya kuhakikisha tunafanya vizuri katika michuano ya kimataifa tumeshaianza. Ndiyo maana kuna mechi tatu za kirafiki za kimataifa tutacheza. Hiyo yote ni kuhakikisha tunajiweka sawa na tayari kwa mapambano zaidi. Bado malengo yetu ni yale yale, kuhakikisha tunafikia hatua ya nusu fainali mara baada ya kushindwa kufikia lengo hilo kwa misimu kadhaa huko nyuma. Hakuna kukata tamaa. Naamini tutafika tu malengo hayo hivi karibuni. Muhimu ni uvumilivu na kupambana. Tunaamini wachezaji hawatatuangusha, alisema kiongozi huyo. Simba katika ligi ya mabingwa Afrika msimu huu wataanzia hatua ya awali kwa kucheza dhidi ya Nyasa Big Bullets kutoka Malawi. Mchezo wa kwanza utakuwa ugenini unaotarajiwa kufanyika kati ya Septemba 6 na 11 mwaka huu, kabla ya marudiano kati ya Septemba 16 na 19 mwaka huu. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii. Cha kufanya tu kama bado hujasubscribe ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.